Popote mulipo ulimwenguni zima, watu wa Mungu na wasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristu, akiwa mwamba na mkombozi wetu. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mpendwa ndugu yangu, watu wa Mungu, tengenezeni njia ya Bwana, nyooshe mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Kila siku ndawaambia tengeneze njia ya Bwana, tubuni, acheni zambi zenu, acheni njia zenu ziovu, acheni yote unayojua yaimpendeze Mungu, achana nayo. Matendo yako, tabia yako, mwenendo wako, kila siku nakwambia yote isiyompendeza Mungu na isiyopendeza wanadamu, achana mtu wa Mungu. Tuliumbwa na Mungu, hatukuumbwa na shetani. Shetani hakuleta hata mtu mmoja duniani. Sote tumeletwa na Mungu duniani, watu wote ulimwenguni tumeumbwa na huyu Mungu mmoja tu, huyu Mungu wa mbinguni, huyu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo akiwa mwamba na mkombozi wetu. Ni huyo huyo Mungu tu ndio baba yetu sote, ndio aliyetuumba. Kumbuka, alitupenda kuliko viumbe vyote. Katika viumbe vyote unaojua mtu wa Mungu, na kuanzia malaika na minyama, viumbe vyote, hakuna kiumbe kenye kilipendwa sana kama mwanadamu. Mwanadamu umependwa na Mungu sana. Mwanadamu wewe usijidharau. Wewe umependwa na Mungu kuliko viumbe vyote, kwa kuwa tuliumbwa kwa mfano wake. Ndio sababu ulimwenguni tunapoishi tuupende huyu Mungu, tufanye mapenzi ya Mungu, tukimbie uovu, tukimbie mambo yote yanaweza kusababisha tuwe mbali na huyu Mungu. Tuyakimbie, tuyaache tabia yetu mbaya isiyopendeza Mungu na wanadamu. Tuache tabia zetu, watu wa Mungu. Mwenendo wote unaojua mwenendo wako mbaya hapa chini ya jua, ndugu yangu, acha hiyo mwenendo, acha hizo njia zako ziovu, hazitakusaidia chochote, zitakupeleka tu upotevuni. Acha huyu shetani aliyo hasi, huyu amekwisha hukumiwa, mumwache yeye na malaika wake na majeshi yake wahukumiwe. Sisi watu wa Mungu tuliumbwa na Baba yetu Mungu mmoja, na tuyafanye mapenzi yake. Kweli Mungu afurahie mtu wa Mungu, hatafurahia kamwe kuona unapotea, kuona umesahau lengo lako na umesahau kusudi yako kuwa hapa duniani. Kusudi ya Mungu na lengo la Mungu ni kuyafanya mapenzi yake, kuona sote tumeokolewa, sote tunamtii na tunashika amri zake na kuyatembea sasa mapenzi yake. Kweli sio rahisi, lakini ametupatia choice. Unapokosa uwe tu tayari kuomba msamaha. Mungu wetu ni wa rehema na wa msamaha, hatakusamehe. Hata angalia maovu uliyoyafanya, hata angalia dhambi uliyoyatembelea hapa chini ya jua, hata angalia matendo yako maovu uliyoyafanya hapa chini ya jua, hata angalia ni tabia gani uliyaisha hapa chini ya jua. Wewe ukitubu na kuacha hizo njia zako ziovu na kuziacha milele, Mungu iko pale kwa kukusamehe na kukurudia na atakukumbatia. Watu wa Mungu, watu wa Mungu duniani, ulimwenguni nzima, naongea na watu wote duniani, siongee na watu wa dini, naongea na watu wote duniani. Tuliumbwa na huyu Mungu tuyafanye mapenzi yake. Tuliletwa duniani ili tumtukuze huyu Mungu. Tuliletwa duniani ili tumwabudu huyu Mungu, tumusifu, tumutegemee kila siku ya maisha yetu. Hatukuletwa duniani na shetani. Shetani anakuja kutupoteza katika lengo letu, anatutoa katika mwelekeo wetu. Ndugu zangu, tumkemee huyu shetani, naye atatukimbia, atatukimbia. Tuyafanye mapenzi ya Mungu, tumwone Mungu kwenye maisha yetu, tukimbie uovu, ubaya wote wa aina yoyote unayoyajua tuyaache. Tamaa yote unayoyajua mbaya wacha, ndugu yangu, popote ulipo ulimwenguni nzima, murudilie huyu Mungu, murudilie Mungu na Mungu atakupokea, atakukaribisha. Yeye ni wa rehema na ni wa huruma. Ndugu yangu, leo tena tutakia kujifunza kuhusu kwa nini kuchukiana watu wa Mungu. Kwa nini chuki sisi kwa sisi watu wa Mungu?
Kwa nini chuki? Kwa nini kuchukiana watu wa Mungu? Chuki mbona imeenea duniani? Dunia watu wanakuwa na roho za chuki, watu wanachukiana kuzidia mambo yote. Chuki imeenea. Ona familia kwa familia hazipendani, ona warafiki hawapendani, ona dunia jinsi ilivyo, watu wanachukiana. Na chuki kisha kuwa inaleta madhara, inaleta dhambi, inaleta maangamizi. Unapomchukia ndugu yako utaanza kumwazia mabaya, utaanza kumwazia mabaya ya mkute, na utaanza wengine wenye wanaongozwa na ile roho ya shetani wataanza enda kuwafanyia wengine wabaya, na mauaji imetokea. Ndugu yangu, watu wa Mungu, hatukuumbwa tuchukiane hapa duniani, tuliumbwa tupendane, tupendane. Tunaye ule mmoja tu wa kuchukia, na ni huyo huyo ndio adui wetu mkubwa, ni huyu mwovu shetani Ibilisi. Tumkemee na atatukimbia. Tumuchukie kuliko vitu vyote. Popote ulipo mtu wa Mungu, chukia huyu shetani na mambo yake na tabia yake yote mbovu, yote anayokuonesha kufanyia haya kufanyia kwa wema, anakukamata tu ili siku moja upoteze lengo lako na upate kuangamia kama yeye ameshahukumiwa. Anataka na wewe uhukumiwe, mtu wa Mungu. Lakini Mungu hakukuumbwa hivyo. Mungu lengo lake ili uokolewe, ili umalize mwisho mzuri hapa duniani, na siku moja umlaki Yesu, uishi milele na Mungu. Ndugu yangu, tunaye adui mmoja tu, ndiyo shetani tu peke yake. Usichukie ndugu yako, ndugu yangu mpendwa, acha kuchukia ndugu yako. Mama, acha kuchukia mume wako. Baba, acha kuchukia mke wako. Watoto, acha kuchukia wazazi wenu. Vijana, acheni chuki kwa nyinyi kwa nyinyi. Wakina dada, acheni chuki. Tunayo moja tu wa kuchukia, ni huyu shetani. Shetani alikuja kubadili mpango wa Mungu, anakuja kututoa katika lengo la Mungu. Ndiyo njoo wa kuchukia, huyo njoo wa kukemea usiku na mchana. Acha kumchukia ndugu yako mpendwa, popote ulipo ulimwenguni. Watu wa Mungu, tuliumbwa na Mungu, na Mungu wetu alituumba tupendane. Alituachia amri moja, upendo. Upendo, upendo ni amri kubwa. Alituachia upendo, tupendane wa ndugu, tupendane watu wa Mungu, popote mulipo ulimwenguni nzima, tupendane, tupendane, tujue tuna adui mmoja wa kuchukia, ni huyu shetani tu. Ndugu yangu, watu wa Mungu, tuna adui mmoja tu, hatutakuwa na adui wawili. Ndugu yako haiko adui yako, mama yako haiko adui yako, baba yako haiko adui yako, mdogo wako haiko adui yako, dada yako haiko adui yako, bwana yako haiko adui yako, mke wako haiko adui yako. Tuna adui mmoja tu ulimwenguni nzima, watu wa Mungu, na ni huyu mwovu shetani Ibilisi. Tumuchukie kabisa na tumukemee, atatukimbia. Tupendane watu wa Mungu, popote pale mulipo. Tuliitwa kupendana, ni amri Mungu ametuachia kama watoto wa baba moja. Tupendane watu wa Mungu, tupendane. Kwa nini upendo umepungua? Kwa nini upendo umepotea kabisa? Hakuna upendo tena katika mafamilia, hakuna upendo tena katikati ya ndugu na ndugu, hakuna upendo tena katikati ya mke na mume. Haya yote ni kazi ya shetani. Huyo ndio akuchukia, huyo ndio tusimpende huyo, lakini penda wanadamu wote aliyeumbwa na Mungu, umupende ndugu yangu, usimchukie kamwe. Ukimchukia na Baba wa mbinguni atakuchukia, na huyu Mungu atakuchukia. Ukichukia mwanadamu mwenye aliumbwa na Mungu kwa mfano wa Mungu, huyu Mungu wa mbinguni hatakuchukia ndugu yangu. Na niole sana uchukiliwe na Mungu, ole sana uchukiliwe na Mungu, Mungu akuchukie. Acha shetani akuchukie, kwa kuwa shetani haiko kitu kwenye maisha yako. Shetani ni anakuja kuharibu, anakuja kutesa, anakuja kubomoa, anakuja kutoa kwenye mwelekeo wa Mungu. Huyo ndio akuchukia, ndio adui. Ndugu yangu, tupendane watu wa Mungu wapendwa, tupendane.
Familia tupendane, baba tupendane, mama tupendane, watoto tupendane, bibi penda mume wako, bwana penda mke wako, watoto pendeni wazazi wenu. Tupendane sisi kwa sisi, tupendane ulimwenguni nzima, tusiangalie rangi ama kama kabila. Kwa Mungu hakuna kabila, hakuna rangi, sote ni watoto wa baba mmoja, na sote tumeitwa na Mungu, tumeumbwa na Mungu. Ndugu yangu, mtu wa Mungu, popote ulipo ulimwenguni nzima, nakuja kukuambia tena, acha roho ya mubaya kwa ndugu zako, acha kuchukia ndugu zako, acha kuchukia dada zako, acha kuchukia kaka zako, acha kuchukia wazazi wako. Baba, acha kuchukia mke wako, watoto wako. Mama, acha kuchukia mume wako, watoto wako. Ndugu zangu, tupendane ulimwenguni, tupendane watu wa Mungu, popote pale tupendane, popote pale, kwenye mazingira yoyote tutakaojikuta, tupendane watu wa Mungu, tupendane, tupendane. Mungu anakuja tena kukukumbusha, anakwambia wewe mtu wa Mungu, Mungu alikuachia amri, upendo, umupende ndugu yako, penda ndugu yako. Sote ni wandugu, hakuna asiyeumbwa na Mungu. Sote binadamu tuliumbwa na Mungu, sote, hakuna rangi, hakuna kabila, tuliumbwa na Mungu. Binadamu wote ulimwenguni tuliumbwa na Mungu, na Mungu akatuachia amri moja, akasema tupendane, ili alienda kutuandalia makao mali atakuwepo na sisi tutakuwepo. Lazima atukute katika upendo hiyo, atukute tunapendana watu wa Mungu, asikute tunachukiana. Ondoe chuki, tukimbize huyu adui chuki anayeingia katika mafamilia, huyu chuki anayeingia katika ndugu kwa ndugu wasipendane, huyu chuki anayeingia katika baba na mama wasipendane, mke na mume wasipendane. Tumkimbize huyu chuki, tumkimbize katika familia, tumkimbize katika jamii, tumkimbize chuki, tumuite upendo atawale maisha yetu, tumuite upendo, upendo atawale maisha yetu. Popote pale, mtu wa Mungu, muite upendo, muite upendo atawale familia, atawale jamii, atawale maisha yako. Muite upendo. Mungu alituumba kupendana, alituachia amri tupendane, alituita tupendane watu wa Mungu, tusichukiane. Hatuko maadui. Ndugu yako sio adui yako, baba yako sio adui yako, mke wako sio adui yako, mtoto wako sio adui yako, ndugu yako sio adui, jirani yako sio adui. Mungu ametuita tupendane watu wa Mungu, tupendane popote tulipo, tunapojikuta tujikute tuko wamoja, tumupendane watu wa Mungu, tupendane, tupendane. Upendo umeenda wapi? Kwa nini kuchukiana? Hapo chuki inapokuja na mauaji inaingia na roho mbaya zinaingia, kutakiana wengine mabaya. Mwingine anaweza kapata na shida, mwingine iko naona na anamwacha ingie kwenye shida. Ndugu yangu, huyo ni roho ya shetani, huyo ni shetani. Mungu ametuita tupendane, Mungu ametuita tupendane. Njoo siku ya leo tena nakuja kuambia, kwa nini kuchukiana? Kwa nini chuki kwa sisi watu wa Mungu? Sote tuliumbwa na Baba mmoja na akatuachia amri tupendane, tupendane watu wa Mungu, tupendane. Baba penda mke wako, mama penda mume wako, baba penda watoto wako, mama penda watoto wako, kaka na dada mpendane, familia mpendane, jamii tupendane, sote ni watu wa moja, sote baba yetu ni mmoja, tupendane. Tumeitwa kupendana watu wa Mungu, tumeitwa kupendana, tumeitwa kupendana. Acha huyu Yesu atawale maisha yetu, atawale maisha yetu. Tumeitwa kupendana. Somo yetu tutaikuta katika kitabu, tutaikuta katika waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 4 hadi 4, waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 4 sura ya 7 na hadi 9. Njoo somo yetu tutaikuta. Sikia gisi neno la Mungu linasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili mkukesha katika sala. Unasikia mtu wa Mungu, mwisho wa mambo yote umekaribia. Neno la Mungu linatukumbusha tuwe na akili, kwa kuwa ukichukia ndugu yako mpendwa, umekuwa huna akili, unakuwa huna akili. Akili ni ya Mungu, ilitoka kwa Mungu. Akili sio ya masomo.
Akili ya kwanza na akili ya mbinguni, akili uliyoumbwa nayo Mungu aliyokupa ndio akili ya kwanza. Inakuwa hauna akili. Tumeumbwa na Baba mmoja, anasema ya kwamba katika kitabu chake, basi iweni na akili, mukeshe katika sala kila siku. Mtu wa Mungu, kesheni kwa kuomba, kwa kusoma neno la Mungu, litakusaidia sana na litakuongoza katika safari ya wokovu. Mstari wake wa 8 anasema zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi. Ndugu yangu, mapendo, upendo inasitiri wingi wa dhambi. Anasema iweni na juhudi nyingi sana, juhudi nyingi. Ndugu yangu, weka juhudi, weka spidi kwa kupenda ndugu zako, kwa kupenda familia yako, kwa kupenda jamii na kuzunguruka popote ulipo. Ndugu yangu, tuweke juhudi nyingi sana kwa kupendana, kwa kupendana. Juhudi, iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi. Kwa kuwa kwenye mapendo iko hakutakuwa dhambi, hakutakuwa mauaji, hakutakuwa kutetana, kusikiana ubaya, wivu, mauaji, kutupiana magonjwa, kuona wengine hawafai, kutukana wengine. Katika upendo, upendo na sitiri wingi wa hiyo dhambi yote. Ndugu yangu, tumeitwa kupendana. Watu wa Mungu ulimwenguni, tumeitwa kupendana, tumeitwa kupendana. Iweni na bidii na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo usitiri wingi wa dhambi. Na mstari wake wa 9 anasema mkikaribishana nyinyi kwa nyinyi pasipo kunungunika. Ndugu yangu, kwenye upendo iko unamkaribisha ndugu yako bila manunguniko, kwa chakula, kwa chochote unamkaribisha bila manunguniko. Lakini sasa hivi watu wa Mungu tumekuwa na roho zibaya. Uko unamkaribisha mtu, unamsaidia mtu na manunguniko, jua hiyo msaada Mungu ayahesabu ni bure juu ya bure. Ndugu yangu, unapofanyia mtu kitu, unapomkaribisha mtu yeyote yule, usiwe na manunguniko moyoni mwako, uwe wenye roho yenye kufurahi, kwa kuwa ni ndugu yako, kwa kuwa ni mpendwa wako. Yote tuna baba yetu mmoja na safari yetu ni moja, na tuko katika meli moja. Popote utakapopita, njoo nami nitakapopita, mtu wa Mungu, popote pale, ndugu yangu, tumeitwa kupendana, tumeitwa kupendana. Anasema mstari wake wa 10 anasema kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama itumie kwa kuhudumiana kama wawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Ndugu yangu, kwa yale yote unayokuwa nao, kila mtu ana karama yake mbalimbali, tuzitumie kwa kusaidiana. Ndugu wa Mungu, tumia karama zako kwa kusaidia watu wa Mungu, kwa kuwa kila mmoja amepata karama mbalimbali. Ndugu yangu, nitaweza kuwa na hichi na wewe utakuwa na hichi, tunashare, wewe unanisaidia kwa hichi na mimi nakusaidia kwa hiki, kwa kuwa hiyo inadumisha upendo na umoja katika Mungu. Na Mungu awabariki na Mungu apate kuwasaidia. Tumkimbize huyu shetani, tukimbize hiyo chuki kwenye mafamilia, kwenye jamii, popote pale, watu wa Mungu. Chuki kwenye familia imeingia, imetawala, watu hawapendane tena, ndugu kwa ndugu hawapendane, baba kwa mama, kwa mtoto hawapendane, baba na mama hawapendane. Tumkimbize huyo chuki. Ndio adui wetu ni mmoja tu, na ni shetani. Mtu wa Mungu, jua shetani ndio adui wetu. Hatuna adui wawili, adui tunayo ni shetani. Huyo ndio wakuchukia. Usichukie ndugu yako, usichukie dada yako, kaka yako, usichukie baba yako, mama yako, usichukie mke wako, usichukie mume wako. Adui wetu ni umoja tu, na ni shetani. Tumeitwa kupendana, watu wa Mungu, tumeitwa kupendana. Mtu wa Mungu, soma tena hiyo andiko katika waraka wa kwanza wa Petro mstari wa waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya 4 mstari wa 7 hadi 9. Utasikia kisi neno la Mungu linasema. Na Mungu akubariki popote ulipo, na Mungu apate kukutembelea, upate kusikia hii neno, upate kuacha chuki. Yaani ulikuwa umemchukia ndugu yako, ujue ndugu yako sio adui yako, ni rafiki yako, ni rafiki yako mpendwa. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen.